Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amekanusha taarifa zilizotolewa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuhusisha yeye kupinga agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kufanya msako wa nyumba kwa nyumba kwa lengo la kuwatambua watu wasio na kazi maalum.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Meya Isaya Mwita amesema kuwa taarifa hizo zilizosambaa katika mitandao ya kijamii Julai 15 mwaka huu ni za uzushi na zenye lengo la kumchafua sambamba na kuipotosha jamii, hivyo amewataka wananchi kuzipuuza. Amesema kuwa majukumu ya jiji ni kuratibu na kusimamia shughuli za uendelezaji wa jiji katika halmashauri za manispaa zilizopo katika jiji la Dar es Salaam pamoja na kushughulikia masuala mtambuka katika mamlaka za jiji hilo na si kupinga kazi ama agizo la mkuu wa mkoa kama ambavyo taarifa hizo za uzushi zilivyobainisha.
Chombo ambacho kinashughulikia mambo ya mitandao TCRA wanisaidie kumtafuta mtu. Wamesumbua familia yangu, lakini wamesumbua na watu wanaonizunguka kwamba nimesema jambo ambalo, ndugu zangu waandishi wa habari, sijawaita, sijakutana na nyie. Najiuliza mtu huyu alikuwa na nia gani? Kwa kweli ameniletea usumbufu mkubwa sana.
Bwana Isaya Mwita amewataka wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuungana katika kuliletea maendeleo jiji la Dar es Salaam badala ya kutengeneza taarifa za uzushi zisizo na tija kwa taifa, huku akiiomba mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria watu wanaeneza uzushi kwenye mitandao. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.